Lakini nataka niwaambie, sina mpango wa kurudi nyuma. Sina mpango wa kurudi nyuma. Narudia tena, sina mpango wa kurudi nyuma. Kama kuna mtu ana ajenda yake, ndo kwanza umechochea moto. Kama ni nyoka amejivua gamba, sasa hivi ni mpya, mtoto mchanga. Tarajia kwamba Kanali Evans Mtambi atakuwa very humble, mtu rahimu, mtu ambaye anasikiliza watu kuliko ambavyo nadhani ni mwanajeshi umeletewa hapa. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi Mheshimiwa RC, ameanza kazi vizuri kwa kushirikisha na tumeona ameanza kufanya ziara katika maeneo mbalimbali. Lakini hapo tulikuwa na kanali mwingine kwenye wilaya hii, amekuja Kanali Surumbu. Nadhani wengi ambao mmekutana naye katika ziara mbalimbali huku mmemuona, mpigie makofi mengi sana, amefanya kazi nzuri sana. Lakini jambo kubwa ambalo Mheshimiwa DC umefanya ni kitendo cha kushuka kwenda kwa watu wetu, kwenda kuwasikiliza, na ikitokea changamoto mara moja unaenda kusikiliza. Kwa niaba ya wananchi wa Tarime vijijini na Tarime mjini tunakupongeza kwa kazi nzuri, na watu wa Tarime wanataka hivyo. Wanapokuwa na kero uende uwasikilize. Lakini pia miradi hii inachakatwa na wataalamu. Wakati fulani kunakuwa na mtazamo kwamba labda mbunge ni mkorofi sana, lakini mimi kama mbunge na mwakilishi wa watu huwa natamani zile fedha ambazo Mama Samia ameleta, zile fedha ambazo tumepata kutoka ufadhili mbalimbali, kodi ambazo tunachukua kwa wananchi wetu ziende kutekeleza changamoto za wananchi. Hayo ndio matazamio ya wananchi wote na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kama itatokea mtumishi akwenda kwenye laini hiyo, huyu hawezi kulisema vizuri, kwa sababu nitamhoji katika utekelezaji. Lakini naomba niseme, baada ya kusemana kwenye ziara mbalimbali, kwenye vikao, naomba wakurugenzi wasemaji wote mwapigie makofi, mfanya kazi nzuri sana wa mjini na vijijini. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, litakuja kwa mfano wa swali. Mimi wakati mwenyekiti anazungumza habari ya mamlaka ya mji, niliona concern yake. Na hili naomba msikilize vizuri, afu mwishoni nitauliza swali halmashauri kuu. Hiki ni kikao muhimu sana. Ukienda kusoma katiba ya Chama cha Mapinduzi, ibara kuanzia nadhani 71 pale inayoeleza muundo wa ngazi ya wilaya, alafu kaangalia ngazi za ngazi ya chini, yaani kwamba tuna wenyeviti wa mashina, tuna viongozi wa matawi, tuna viongozi wa kata. Unakuja hapa sekretarieti ya wilaya, alafu unaenda kamati ya maadili, uje kamati ya siasa, uje halmashauri kuu kwenye ngazi ya wilaya. Baada ya kikao hiki, kikao kilichobaki mkutano mkuu tu wa wilaya, na wenyewe inaitishwa kwa mujibu wa katiba mara moja baada ya miaka 5 au kwa dharura mkutano maalum. Kwa hiyo hiki kikao ni kama kinafanya kazi nzuri kila mara. Sasa kama linatokea jambo mahali ambalo kwa kweli taarifa zake unaweza ukazipata ofisini, unaweza ukazipata kwa DC, alafu zikapotoshwa na mwenyekiti wa wilaya akaunganishwa na mbunge akasemwa, alafu wahusika katika eneo lile hawasemi chochote, lazima mwenyekiti anyong'onyee, lazima mbunge anyong'onyee. Huu ndio kweli, kwa sababu swala la mamlaka ya mji, mimi kama mbunge kwanza nimeenda pale mwaka 2019 nikaongea na wazee wa Mira Bukira hapo kwenye mlima kwenye mawe pale, tukalichukua jambo hilo. Tumekuja kwenye vikao tena wakaandika kata moja moja. Nikaja nikaomba ushauri, wakasema kama mnataka mamlaka ya mji inabidi mdeclare, yani una surrender ile hadhi yako. Maana yake Sirari waseme mimi nipo tayari kuungana na Lekicheri, kuungana na Bwitiro, kuungana na Pemba, kuungana na Mbogi. Wakafanya hivyo, wakafanya kikao cha pamoja, wakapata muhtasari. Ukaenda kwenye halmashauri, baraza la madiwani likapitisha. Haya ni maeneo ambayo madiwani wanahusika na mbunge anahusika. Kabla ya baraza la madiwani, maana yake kuna kikao cha chama ambacho sasa kamati ya siasa na mwenyekiti wanahusika. Maana yake baraza limeenda kupitisha kikao ambacho kabla ya kwenda kwenye baraza la madiwani kulikuwa na vikao vya chama, party caucus, na tulifanya hivyo. Tukishafunga kwenye mjadala wa baraza, tukapeleka kwenye ngazi ya wilaya. Unamsema mbunge amezuia mamlaka ya mji kwa namna ipi? Unamzuia mwenyekiti wa chama amezuia mamlaka kwa namna ipi? Mimi naingilia wapi? Kwa sababu kikatiba, soma katiba. Mimi sina uwezo kumwagiza DC kesho ita DCC. Ni mamlaka nyingine. Yaani kwenye vikao vya DC mimi nikienda mbunge ni mjumbe.
Hakuna mahali ambapo mbunge unaweza ukatoa maagizo. Nilifanya kazi ya uwakilishi na nimesema mara kadhaa, tumeita vikao kata zile tano zote mara kadhaa, imeulizwa mpaka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakaleta mpaka mabango, na mabango yale aliyekuwa anayatengeneza wanamjua ndugu yao, na watu wameshirikishwa na watu wamepewa na posho. Lakini wakizungumza habari ya mamlaka ya mji wanasema tumtaki Waitara, wanataja na mgombea wao. Kwa mwenyekiti, hoja hapa ni kwamba jambo hili lilikuwa linafahamika na DC hakai mbinguni. DC anakaa mjini hapa.